Leo tutataja yale mambo ambayo ukiyafanya ama mambo ambayo kwamba ndiyo yanakuwa ni sababu ya kumzuilia Muislamu ama mu'min kuweza kupata ladha ya ibada wakati anapofanya, wakati anapomwabudu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza ambalo la kuzuilia wewe kupata ladha katika ibada zako ni ile ile ambayo kwamba tumeitaja, wakati unapokuwa na al-ijtinab anil maasiya, au unapokuwa mbali na maasiya, unapoachana na maasi, ndio unapopata ladha. Wal aksu sahih, ni kwamba hii unaposimama na kufanya maasiya ni akbaru mani'in min mawani'i ladhati fil ibada. Unapofanya maasiya, ndugu Muislam, ni sababu kubwa na ni hijabu kubwa na ni kizingiti kikubwa na ni kizuizi kikubwa cha kuweza kuzuilia wewe kama Muislamu kupata ladha ambayo ndio maksudio katika ibada zako unazozifanya kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Ibn al-Jawzi amepokea atuambia kwamba mmoja katika wanazuoni wa Bani Israil alimwambia, ya Rabbi, kaifa a'sika wala tuaqibni, kam a'sika wala tuaqibni ya Rabb, vipi na kuasi na wewe hunipi iqab wala huniadhibu wala hunipi adhabu yoyote. Huyu mwanachuoni anamuuliza Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu anaona yeye yuendelea katika maisha na pengine yuwafanya madhambi ambao kwamba ni ya kibinadamu ya kawaida, lakini haoni adhabu kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala haoni iqab ambao kwamba ni dhahir, anayeweza kusema kwamba iqabu hii ni kwa ajili ya yale matatizo au kwa ajili ya yale madhambi ambayo nimeyafanya kwa ajili ya ubinadamu wangu au kwa udhaifu wangu. Amwambia, ya Rabbi, kam a'sika wala tuaqibni. Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, kam uaqibuka wa anta la tadri, ala tara anni haramtuka halawata munajati. E Mola wangu, ni mara ngapi na kuasi na wewe hunipi adhabu yoyote wala hunitia adhabu yoyote? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, kam uaqibuka wa anta la tadri, ni mara ngapi ambayo kwamba mimi nakutia adhabu, ni mara ngapi ambazo mimi nakupa iqab na ninakuadhibu, wa anta la tadri, wewe hujui. Awalaysa qad haramtuka halawata munajati, je, mimi sikuziwilia utamu na ladha wa munajat? Manake dua unazoziomba, alqurbu unaoitafuta, ibada unazozifanya wazifanya tu, lakini hakuna ladha ambayo kwamba waipata. Ala yakfika hadha iqaba, je, hii haikutoshi wewe kwamba ni adhabu? Haikutoshi wewe kwamba ni iqab? Waniuliza, ya Rabbi, kama asika wala tuaqibni, au la tadri kama aqabtuka wa anta la tadri, je, hujui kwamba ni mara ngapi ambazo mimi nimekupa iqab na wewe hujui? Katika maneno haya ambao kwamba ni hiwar baina ya habr min ahbar Bani Israil na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, twafaidika katika mazungumzo haya kwamba wakati unapomfanyia maasia Mola Subhanahu wa Ta'ala, iqabu kubwa na adhabu kubwa ambayo waweza kuipata ni pale Mola Tabaraka wa Ta'ala kukuzuilia ladha katika zile ibada ambazo kwamba wazifanya moja ama mbili. Kwa hiyo Muislamu ni lazima ajiepushe na maasia, ni lazima ujiepushe na madhambi ili uweze kupata ukaribu na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ili uweze kupata halawata almunajah, ili uweze kupata ladhata alibada. Zote hizi zapatikaniwa wakati unapojiepusha na maasia, wabitali unapofanya maasia inakuwa umejiwekea sababu kubwa miongoni mwa asbab ambazo kwamba zinaweza kuzuilia wewe kupata ladha ya ibada. Ndio ule Wahab ibn al-Wardi alipoulizwa, ayajidu ladhata at-ta'ati man ya'si? Qala la wala man hamma. Tulitaja mazungumzo haya, huyu mwanachuoni ambaye kwamba anaitwa Wahab ibn al-Wardi aliulizwa, je, mtu anayemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajidu ladhata at-ta'a, anaweza kupata ladha ya ibada? Anaweza kupata utamu wa zile amali anazozifanya? Akasema la, haiwezekani. Wala man hamma fadlan an man yasi, yule ambaye kwamba amuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo yuko mbali kabisa, adhabu yake ni tofauti, umbali wake ni tofauti. Huyu mwanachuoni anasema wala man hamma, wala ambaye kwamba afanya tu hamu ama afanya azma ama afikiria katika kifua chake kwamba mara moja na mimi nitakwenda kufanya jambo fulani ambalo hili si zuri, hili ni makosa, haya ni maasia, haya ni madhambi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Ambaye amepitisha tu katika fikra yake, huyu la yajidu ladhata liibada, hapati ladha ya ibada wala hapati ladha ya amal wala hapati ladha ya taa. Fakaifa man yasi, vipi anayemuasi Mola subhanahu wa ta'ala, namna gani anaweza kupata ladha? Innahu mustahil, hili haliwezekani. Huwezi ukamuasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kisha ukatarajia kwamba uweze kupata utamu katika ibada unazozifanya, kwa sababu ibada zako unazozifanya kwanza zina kazi kubwa ambayo kwamba yatakaniwa zifanye ikiwa ibada zenyewe zimeswihi. Wakati unapofanya amali ambayo kwamba ni mzuri, kwanza kama amali yenyewe imeswihi, kuna madhambi fulani ambayo kwamba umeyafanya, amali kama ile itawekwa mahali pa madhambi ili ipate kufuta madhambi, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal hasanati yudhhibna sayiat, hakika ya yale mazuri unayoyafanya hufuta yale ambayo kwamba ni mabaya umeyafanya. Vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama asema, ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote utakapokuwa. Halafu ukifanya jambo baya, ukifanya madhambi, ukifanya maasia, atbi'i sayyi'ata alhasana, lile baya lifuatishe na jambo zuri, tamhuha, lile jambo zuri litafuta lile jambo baya ambalo kwamba umelifanya. Kwa hiyo hii ni daraja ya wale waja ambao kwamba wamejiweka katika mustawa duni, mustawa ambao kwamba ni mdogo, mustawa ambao kwamba ni wa chini. Wewe fanya maasia kisha uje ufanye ibada, ibada zitakaa mahali yake na maasia yatakaa mahali yake. Faida utakayoipata na natija itakayotokezea ni kwamba ukifanya maasia, ibada itakayokuja baada ya hapo, ibada yenyewe itakwenda kufuta maasia ambayo kwamba umeyafanya. Mwenyezi Mungu atuepushe na maasia na atupe nyoyo ambazo kwamba zinaweza daima kutusukuma sisi katika kwenda kupata uzuri na utamu na hima ya kwenda kumwabudu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Unapopanda daraja, unapokwenda katika mustawa ali, unapokwenda katika mustawa rafia, ndiyo pale inapokuwa huna madhambi, na ni kidogo sana katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao hawana madhambi. Lakini unapofanya madhambi, simama na kufanya tauba ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Unapomuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala usikate tamaa, hakuna madhambi ambayo yanamshinda Mola Subhanahu wa Ta'ala kuyasamehe madhambi yote. Inna rabbaka ghafurur rahim, Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusamehe madhambi ya waja wake na yeye ni mwenye sikitiko kwa waja wake. Kwa hiyo unaposimama na kufanya ibada na toa, ibada zako kwanza zenda kufuta ile makosa uliyofanya. Mustawa wako wa ibada unapopanda, ndio sasa unakwenda kwamba unaanza kupata ladha na unakwenda kupata uzuri na unakwenda kupata al-unsu wal-inbisat lillahi subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atuendeleze na atujalie tuwe ni waja ambao tunakaa katika mustawayati ambazo kwamba zitatupeleka sisi kwenda kupata ladha za ibada tunazozifanya kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni waja ambao tuweze kukadimisha amali zetu kwa kila sampuli, wabitali tuweze kuepukana na maasi ambayo kwamba Muislamu anaweza kuyafanya. Hakuna mja ambaye kwamba ataokoka na maasi isipokuwa yule ambaye kwamba atarehemiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo ambalo kwamba liko ndani ya wanadamu ni kwamba Muislamu anapoingia katika makosa, anapoingia katika madhambi, pale kwa pale akumbuke, arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam atuambia, kullukum khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Usisimame katika maasiya mpaka maasiya kama yale yakaenda yakawa ni hijab kwako wewe ya kukuzuia kwenda kupata ladha katika ibada ambazo kwamba wazifanya. Kwa hiyo moja katika mawani alladhati fil ibada, kubwa katika yale ambayo kwamba yatakuzuilia wewe kwenda kupata utamu wa ibada ni alqiyamu bil ma'siyati wadhunub wal iyadhu billahi tabaraka wa taala. Unapofanya maasiya, unapofanya madhambi, hiyo ni hijabu kubwa ambayo kwamba Muislamu anaipata katika kwenda kupata ladha na kupata utamu wa halawa au kupata halawa katika ibada ambazo kwamba wazifanya. Mwenyezi Mungu atujalie sote ni waja ambao tuweza kuchukia madhambi na atujalie tuwe ni waja ambao tunaweza kupata raha na kupata ladha na kupata utamu katika ibada zetu ambazo kwamba twazifanya.
Jambo la pili ambalo kwamba ni miongoni mwa viziwizi au mawani, sababu zinazoweza kukufanya wewe usipate ladha katika ibada zako unazozifanya, hata kama utaishi miaka yote, hata kama utaishi umri wote ukifanya ibada, lakini uwe wewe hupati ladha. Miongoni mwa sababu ambazo kwamba zitakufanya wewe usipate ladha kama hiyo ni mukhalatati nnas bilkathra, kutangamana na watu kwa wingi. Ukisikia kutangamana na watu kwa wingi, usishtuke ukasema sisi tumeambiwa innamal mu'minuna ikhwa wal jamaatu rahma, na kuwa na wenzako ni jambo zuri. Naam, hapo hapo unapofahamu ni vizuri, lakini nukta inayozungumziwa ni kwamba wewe unapotangamana na watu, wewe huchagui. Wewe mtu yoyote wakaa na yeye, kila mtu huenda kukusanyika na yeye, vikao vyote wewe upo, vikao vya kusengenya upo, vikao vya urongo upo, vikao vya maasia upo. Hapa sipo dini yetu ilipotuelekeza. Dini yetu yapenda upamoja, dini yetu yapenda undugu, dini yetu yapenda rahma, kusikitikiana na kuwa kwa pamoja, lakini kwa vipimo vyake na kwa sifa ambazo kwamba tumewekewa katika sheria yetu. Lakini unapokuwa wewe wajiachilia, kila mtu anaenda kukaa naye, kila mtu anaenda kukusanyika na yeye, mazungumzo yote yanayozungumzwa katika vikao vyote na wewe umo ndani, hutokwenda kupata ladha ya ibada hata siku moja. Ndio yule mmoja akatwambia, wakhtar min al-ashabi kulla murshidi innal qarina bil qarini yaqtadi, chagua katika marafiki na chagua katika watu utakaokaa nao, wale ambao kwamba watakuwa ni viongozi watakaokuongoza, ni watu ambao kwamba watakushika mkono ila al-amam, ni watu ambao kwamba watakushika mkono nahwa al-qurbi min al-maula subhanahu wa ta'ala, ni watu ambao kwamba watakushika mkono nahwa mahabbati sunnati rasulillahi alayhi salatu wassalam. Hao hata kama ni ulimwengu mzima kusanyika nao, kwa sababu hilo ni jambo ambalo kwamba latakaniwa. Ni watu ambao kwamba kuna faida katika kusanyika nao, lakini uende ukachague mtu yoyote ukae na yeye, imani yako uliotoka nao wakati ulipotoka huko nyuma, ukiondoka katika kuachana na yeye, umekuwa ni mudhlim, umekuwa ni sauda, moyo wako wote umeingia giza kwa sababu ya kukusanyika na mtu mmoja katika dakika 3 ama dakika 5. Wako watu kama hawa katika dunia na kila mmoja anafahamu. Lakini wakhtar min al-ashabi kulla murshidi, chagua katika marafiki kila mtu ambaye kwamba atakuongoza kwenda mbele na kwenda kuwa karibu na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Limadha? Innal qarina bil qarini yaftadi, kwa sababu rafiki hufuata rafiki yake. Ukienda ukikaa na marafiki wabaya daima na wewe utakwenda kuwa mbaya, na ukienda kukaa na marafiki wazuri na wewe utakwenda kuwa rafiki mzuri. Ndio wale Waswahili wakatuambia, mwenye kukaa na muuza manukato lazima naye hunukia. Ukifuatana na mtu ambaye kwamba yuauza utur na yuauza marashi, ama kwa lugha ya Waswahili, nawe utanukia yale manukato ambayo kwamba yeye yuauza. Hii ndio kawaida, kwa sababu yeye daiman yuachukua zile vichupa mangine yamwagikia, hata yeye hajui. Lakini ukikutana na yeye, zile harufu zitakwenda zitakuvaa na wewe utakuwa wanukia. Hiyo ndiyo hali ya kila upande, wala aksu sahihi. Na ukienda kufuatana na mtu ambaye kwamba yuanuka harufu mbaya, vile vile harufu mbaya itakupata na wewe. Ukienda nyumbani utaambiwa umetoka wapi leo. Ukienda kwa marafiki zako wengine utaambiwa umetoka wapi, kwa sababu umekwenda kukaa na mtu ambaye alikuwa na harufu fulani. Ashahid, wakhtar min al-ashabi kulla murshidi, kulla murshidi, chagua katika marafiki watu ambao kwamba watakuwa wanakuongoza katika kwenda kupata ukaribu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwenda kupata mahabbata al-ibada, mahabbata taa, mahabbata al-Mustafa alayhi salatu wassalam, kwenda ukampende Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndiye akatwambia wa suhbatul juhali da'un wa ama yazidu fil qalbi as-saqimi as-saqama. Wa suhbatul juhali da'un wa ama, kusuhubiana na watu wazuka, kusuhubiana na watu wajinga, kusuhubiana na watu ambao kwamba ni maasi, daun wa ama, ni ugonjwa na ni upofu. Na upofu sio upofu wa macho, usije ukasema ni siku ngapi ambao kwamba mimi nafuata na watu ambao kwamba nawajua hawa ni wazuka, na wajua hawa ni majahili, na wajua hawa ni watu wa maasi, lakini bado macho yangu yapo. La ya muslim, macho yako yapo, lakini uhakika huna macho. Limadha? Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na macho yako ambao kwamba waona mbili tatu. Kama macho yako ambao kwamba ni macho ya damu na mishipa yaona ulimwengu mzima, lakini macho ya moyo hayaoni, wewe ni kipofu. Waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, atakayekuwa kipofu duniani basi kesho akhira atakwenda kuwa kipofu vile vile. Sio kipofu wa macho ya muslim, ni kipofu ambaye kwamba alikuwa moyo wake hauoni. Kwa hiyo Majahili, watu ambao kwamba ni wa maasia, wewe waenda ukawa ni kipofu, sawa umejua ama hukujua. Upofu unaoambiwa hapa ni upofu wa moyo, na upofu wa moyo ndio haqiqatul umyi, ndio uhakika wa upofu. Mwenyezi Mungu inshallah atuepushe na upofu wa moyo. Wa suhbatul juhali daun wa ama, kwenda kusuhubiana na watu ambao kwamba ni wajinga, watu ambao kwamba ni majahili, watu ambao hawamjui Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, huo ni ugonjwa na ni upofu. Yazidu fil qalbi saqimi saqama, huenda ukazidisha katika moyo uliokuwa mgonjwa, uzidisha ugonjwa na upofu. Moyo wako mwenyewe hauna misingi yoyote, moyo wako mwenyewe hauna msimamo wote. Kisha badala ya kutafuta asbabu ambazo kwamba zitakupelekea wewe kwenda kusafika moyo wako, utafute asbabu ambazo kwamba zitakwenda kuinua moyo wako upate chaja zaidi, wewe uenda kuumaliza kabisa. Kuumaliza namna gani? Ni kwenda kukaa na watu ambao kwamba la yusminu wala yughni min ju', watu ambao kwamba ghairu mu'tabarin, hata katika dunia, wacha akhira. Katika dunia wenyewe hawapo, wenyewe kwambia duniani watafutwa na akhera hawapo. Yudhannu min alahyai wa huwa adimu, utamwona mtu kwamba yuko hai, kumbe yeye hayupo kabisa, la wujuda lah, wal iyadhu billah. Kwa hiyo unapokaa na watu, angalia ni watu gani ambao kwamba mimi nakwenda kukaa na wao. Tafuta, chagua ni nani rafiki ambayo kwamba utakaa naye, ni nani sadiqa ambayo kwamba utakaa naye, ni nani sahiba ambaye kwamba utakaa naye, ni nani karina ambayo kwamba utakaa naye. Ukitoka pale ukute kwamba moyo wako umepata hazza, moyo wako umepata haraka, moyo wako umepata nishat nahwa mahabbati llahi subhanahu wa ta'ala, nahwa ibadati llahi tabaraka wa ta'ala. Ukute kwamba moyo wako ulipokwenda kukutana na yule ni tofauti. Sasa umekuta kwamba wajizungumzisha, vipi mimi nitazidisha katika ibada, vipi nitajishikamanisha na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, vipi nitafanya urafiki mzuri nyumbani kwangu na familia yangu. Hakadha, hili ndilo linatakaniwa wakati unapokwenda kutangamana na watu wowote. Lakini unapokuwa uchagui wewe, takataka wakutana nazo, shida shida wakutana nazo, wakora ndio marafiki zako, waizi ndio marafiki zako, majambazi ndio marafiki zako. Ukiulizwa, lakini mimi alhamdulillah sijawahi kushika panga hata siku moja, mimi sijawahi kushika pistol hata siku moja, mimi sijawahi kukora mtu hata siku moja. Lakini unaokaa nao wewe pia wapata fungu lao, wanalolipata na wewe vile vile wapata. Lakini kaa na watu ambao kwamba watakuongoza kwenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kaa na watu ambao kwamba ukikutana na wao moyo wako unawirika, moyo wako mweupe, hima yako yainuka, takwa yako yapanda. Hii ndio makusudio ya mukhalatatu nnas. Kwa hiyo kutangamana na watu bila ya kuchagua na kutangamana na watu wabaya ni akbar mani'in min mawani'i alladhati fil ibada. Hichi ni kizuizi kikubwa ambacho kwamba chaweza kuzuilia wewe kwenda kupata utamu katika ibada unazozifanya. Chagua ya Muslim, kama una watu ambao kwamba waweza kukaa na wao na waona kwamba watu hawa wataka mwongozo, waweza kuwaongoza, basi hiyo ndio qima katika suhba. Nenda kidogo kidogo, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, wafanyie da'wa kidogo kidogo, zungumza nao maneno mazuri, onyesha mifano kwako wewe bila ya kuzungumza nao wao. Lisanul hali afsahu min lisani almaqal, unapozungumza kwa hali yako watakufuata bila wewe kuambia, ambapo utakuwa umewaambia kwa sauti kubwa kuliko kuwaambia kwa ulimi kwa sauti ndogo. Lakini wanapoona vitendo vyako, ikiingia wakati wa swala ikiadhiniwa, wewe umetoka hata kuaga hukuaga, watasema yeye huyu mtu ni mtu aina gani huyu? Mashallah, ni mtu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi pia ni kama yeye, mbona na sisi inapoadhiniwa hatushtuki? Kidogo kidogo, wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, mwezi, miezi miwili, dawa yataka subra. Usiseme mbona yeye leo nimekwenda ilipoadhiniwa nimeondoka mbio, lakini hakuna mtu alionifuata. La, wewe hujafahamu, hujaelewa, hujakuwa dai. Dai haitakaniwi kwamba ufanye dawa pale kwa pale uanze kupata matunda. Matunda ya dawa hupatikaniwa pengine baada ya miaka 20 na 30 na 40. Wewe lako ni kutekeleza lile ambalo kwamba ndio jukumu. Tekeleza jukumu lako, onesha mfano lillahi ta'ala. Usiende kuonesha mfano mzuri mbele ya watu ambao kwamba nia yako ni mbaya kwa wao. Usiende kuwadhania kwamba wale ni majahili, usiende kuwadhania kwamba wale ni wakora, usiende kuwadhania kwamba wale ni waja wa motoni, waliyadhu billahi tabaraka wa taala. La, pamoja na kwamba dhahiri yaonesha, wewe angalia ile dhahiri yao, lakini moyo wako uhifadhi usije ukakosea, moyo wako uhifadhi usije ukaanguka, moyo wako uhifadhi usije ukateleza. Vipi utateleza? Kuteleza ni kule ukaenda katikati ya wenzako, ukaenda ukaitakidi kwamba mimi ndio walii wao hapa nimekuja, Mimi ndio shekhe hapa katika hawa wote ni wapuzi, hawaelewi kitu, wacha niwafanyie dawa. Utafanyiwa wewe dawa na utaingia, utakuwa ni kiongozi wa mapanga ni wewe. Utafanyiwa wewe dawa na utakuwa umeanguka, hukujua hata kusema bismillah. Lakini nenda mbele ya wale ambao kwamba wawaona kwamba pengine hawa wamepondoka kidogo, enda kwa nia ya kuwatakia kheri, nenda kwa nia ya husnul dhann, wadhanie madhana mazuri mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na huku ukiwa na hofu mbele yako ya Allah, mimi umeniweka kwa sura hii kwamba siachi swala, ya Allah, mimi umeniweka kwa sura hii kwamba sifanyi madhambi, na wale umeweka kwa sura kwamba wao ndio wanafanya madhambi, ya Allah, nihifadhie huu mtihani ambao kwamba umenipa. Mtihani wenyewe ni upi? Ni kwamba isije siku ya mwisho, siku ya kukata roho, mimi nikaondoka kwa sura ambayo kwamba ni ya wale, na wale wakaondoka kwa sura ambayo kwamba ni yangu mimi. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema katika hadithi, inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta la yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli aljannati fayadkhulaha, wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta la yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli aljannati au bi'amali ahli an-nar fayadkhulaha. Mmoja wenu ataishi katika ulimwengu wake mzima, mwanzo wa kuumbwa mpaka mwisho, ataishi akiwa katika madhari ya wilaya, ataishi akiwa katika madhari ya kwamba ni shekhe mkubwa mpaka mwisho, ikiwa amebakia kwamba yeye aingie peponi kwa kiasi ya dhiraa moja, kitabu kitamtangulia. Inna shaqiya la shaqiyu al-azali wa aksuhu as-sa'idu lam yubaddali, hakika mbaya ambao kwamba ni wa motoni huandikwa kuanzia azali, wala kufanya ibada katika ulimwengu na kufanya taa na madhahari katika madhahiri za uzuri, hiyo haikumaanishi wewe umeingia peponi ya Muslim. Ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu na uwe na hofu katika moyo wako. Hadithi hii ni miongoni mwa hadithi ambazo kwamba zimewatoa mvi wanazuoni na mawalii, kwa sababu Muislamu anaabudu hajui mwisho wake utakuwaje. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema mmoja katika nyinyi atafanya amali za watu wa peponi, ulimwengu wake mzima awe amejaza ibada na taa na thawabu, mpaka ifikie wakati ya kwamba yeye amebakisha tu dhiraa moja aingie peponi. Fayasbiqu alayhi alkitab, kitabu cha kuwa wewe si mtu mzuri kikutangulie. Fayamalu biamali ahli an-nar wal iyadhu billah, utakwenda kufanya amali za watu wa motoni, fayadkhuluha, uende uingie motoni. Mwenyezi Mungu inshallah atuepushe na moto. Na mmoja katika wanadamu atafanya amali za watu wa motoni ulimwengu wake mzima, hakuna maasi isipokuwa amefanya, hakuna madhambi isipokuwa amefanya, hakuna baya lolote isipokuwa amejifakhiri nalo, sikuacha kitu isipokuwa nimefanya. Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhiraa, mpaka ibakie kidogo tu katika kwamba yeye sasa aingie motoni. Fayasbiqu alayhi alkitab, kitabu kitamtangulia kwa sababu yeye ni saidi kuanzia azal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandikia kwamba yeye ni watu wa peponi. Fayamalu biamali ahli aljannati fayadkhuluha, atafanya amali za watu wa peponi, atakwenda kuingia peponi. Hadithi hii Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni katika zile ambazo kwamba akisema kwamba shayyabatni Hudun wa akhawatuha, Hud na ndugu zake zimenitoa mvi. Kwa nini? Kwa sababu vile visa vya watu wa motoni, visa ya awalina wa akhirin zimetajwa ndani ya sura kama hizo, na hii hadithi imewatoa mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mvi. Kwa ajili ya nini? Kwa sababu anaona kwamba yeye alhamdulillah yuko katika hali nzuri, akitarajia kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala aondoke katika hali kama ile, lakini bado yuogopa kwa sababu hadithi haikumpa dhamana. Ile insurance ya kuingia peponi imeondoshwa kwa hadithi hii. Kwa hiyo kuja kwako msikitini, kufunga kwako Alhamisi, kufunga kwako Jumatatu, kutoa sadaka zako ya Muslim, hii ni madhhar min madhahiri saada. Hili ni jambo zuri, endelea nalo, Mwenyezi Mungu alitakabali insha Allah. Lakini tahadhari ya Muslim, taadab ma ibadillah, uwe na adabu na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukajiwekea muhuri kwamba mimi ni watu wa peponi na fulani yule lazima ataingia motoni. Wewe fanya adabu, utakwenda kuingia motoni siku ya Kiyama, na ukienda motoni nitakwenda kukutoa motoni nikuingize peponi. Wewe ulinunua lini pepo? Ni siku gani ulitoa pesa ukanunua pepo? Ni wapi katika maisha yako uliandika agreement na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwamba mimi lazima utaniingize peponi? Hii inatufundisha adabu na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapokwenda katika waja ambao madhari zao haziridhishi, nenda ukiwa na adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uende ukiwatakia kheri, uende ukiwatakia mazuri, uende kwa nia ya Rabbi na kuomba, maanake iwe mimi ndio sababu ya hawa kutoka katika yale mabaya walionayo. Na mimi ya Allah, huu mtihani wa madhari hii ulionipa nayo, ya Rabbi, uhakikishe niwe ni kweli mimi madhari yangu ni mazuri na niwe ni katika watu ambao kwamba ni wa daira kama hii. Kwa hiyo unapokwenda katika hali kama Hii ndio Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atakutilia taufiki. Kidogo unachokisema hunawirika, kikaingia maji kikaenea kwa kila mmoja ndani ya moyo wake, ikawa kimeleta baraka na kimeleta manfaa na kimeleta natija kubwa. Lakini unapokwenda na majuba yako na malemba yako na makanzu yako kwa kibri, siku zako mbili tatu utatoa juba, utatoa kanzu, utatoa kilemba, utakwenda kushika bendera ya ukora, utakwenda kushika bendera ya ubaya, waliyadhu billahi tabaraka wa taala. Maneno yetu tunasema kwamba mukhalatatu nnas, kukusanyana na watu inaweza kuwa ni sababu ya kuzuilia wewe kupata ladha katika ibada. Tukasema kwamba watu wowote sio wanaokuzuilia kupata ladha katika ibada. Suhbatul juhal, kukaa na watu ambao kwamba ni majahili, kukaa na watu ambao kwamba ni wabaya bila ya malengo, hii ndio inayokuzuilia kuweza kupata ladha katika ibada, kwa sababu unakwenda wewe jalasta haithuma jalasu watakallamta haithuma takallamu wa qulta haithuma qalu, wanalosema ndio unalosema maa alqaum, wanalofanya ndio unalofanya maa aljamaa. Ukitoka pale wewe alhamdulillah ni wali min awliya illah, msikitini hutoki, sadaka huachi, mambo yote ambayo kwamba ni mazuri wafanya, lakini ukienda kukaa na watu wabaya, wewe huna malengo ambayo kwamba ni malengo mazuri. Baada ya muda mdogo utatolewa katika zile madhahiri zako ambazo kwamba ni mzuri. Mwenyezi Mungu atutoe katika malengo mabaya, Mwenyezi Mungu atutoe katika vikao vibaya. Waliokuwa na vikao vibaya, Mwenyezi Mungu awahamishe waende katika vikao vizuri. Unapokwenda katika vikao, angalia ya Muslim ni vikao gani ambayo kwamba anakwenda kuhudhuria. Huwezi kukaa katika ulimwengu peke yako, wala huwezi ukawa wewe ni fardan wahidan daima, wewe waishi peke yako, utapata matatizo makubwa. Lazima ukusanyane na watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba wengi litaawanu, tupate kusaidiana, tupate kuokoana katika sehemu ambazo kwamba zinahitajia kuokoana, lakini kwa vipimo na kwa maadili na kwa malengo ya Uislamu. Epukana na vikao ambavyo kwamba umezoea kuvikaa, vikao vibaya, na vikao vibaya vina athari kubwa kuliko vikao vizuri. Vikao vizuri shetani daima huvivunja, pamoja na kwamba hana power, lakini vikao vibaya daima shetani huwa yeye na awamu wote wamekusanyika pale wa kutafuta kila mbinu ambazo kwamba ni za kukuhuri wewe ambaye kwamba kidogo umedhihiri kwa madhara mzuri, kukuvuta kukutia katikati ya wale ambao kwamba na wao ni wabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kuweza kukaa katika asbabu ambazo kwamba zitatupa sisi utamu katika ibada zetu. Mwenyezi Mungu atuepushe na asbabu ambazo kwamba zitatuepusha katika kupata ladha ya ibada zetu. Atuthibitishe kadamu zetu katika kumwabudu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, atie mahaba katika nyoyo zetu kupenda toa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, aweke katika afkari zetu daima tuwe tunafikiria mazuri mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Vipi mimi nitakuwa napenda ibada? Ninapofanya ibada vipi nitapata ladha ya ibada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Ninapofanya ibada yangu vipi ibada yangu inaweza kuwa ni sababu ya mimi kurubiana na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala? Vipi ibada yangu itakuwa ni sababu ya kunawirisha moyo wangu? Hayo na mengineyo, Mwenyezi Mungu inshallah kila mazuri atupe. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayh, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayh. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.